Anawaambia kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, wala mtumwa hawezi kukaa nyumbani siku zote. Dhambi lazima imtaabishe, dhambi lazima impeleke kama inavyotaka. Mtu anapotumikia dhambi, anapokaa chini ya utawala na mamlaka ya kipepo, chini ya mamlaka ya dhambi, hawezi kutulia mahala pamoja. Lazima atahangaika, atatapatapa kwa ajili ya utumishi mbaya wa dhambi. Kwa sababu Wayahudi walibaki na ule ufahamu tu kwamba wao ni uzao kutoka kwa Ibrahimu, lakini maisha yao na mipango yao walikuwa tayari wameshamwacha Mungu katika utendaji na juu ya neema iliyoletwa katika Yesu Kristo, juu ya wokovu na kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo Yesu alipokuja kuzaliwa kama mwanadamu katika mazingira ya kawaida, walishindwa kumfahamu. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Walikuwa tayari wameshalipoteza kusudi la Mungu juu ya taifa la Israeli. Yohana anafundisha, anaeleza Yesu.